Ushubwada, anaongea ushubwada.
Doko, Doko.
Sio ushubwada. Mimi wewe
Ah, tulia.
Anaongea ushubwada.
uniwezi. Mimi wewe uniwezi.
Ah, tulia, Lupyana. Yo, it's your boy Ablo Boy mtoto Vijana Music Guest House Chidi Blande K the wrong turn. Leo nimekuja location kwa Lupyana Classic. Lupyana Classic, mambo vipi?
Ah, fresh kama kaa.
Kama kawaida mzee.
Da, kama kaa mwanangu.
Bwana nakuona upo maeneo ya location au sio bwana?
Mwanangu nimekuja location huku da, nimekuja kumsupport ndugu yangu. Unajua kwenye maisha ya sanaa ni kusapotiana, umeelewa? Alafu ukijaribu kuangalia mimi sasa hivi nimekuwa brand kubwa, nimekuwa kipenzi cha watu, umeona?
Yes.
Kwa hiyo ni lazima umsupport mtu ambaye yuko chini. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kama Lupyana Classic nimejitoa. Jamaa hajanilipa hata shilingi 100, lakini nimejitoa kuja kumsaidia kwa mapenzi yangu mimi kama mimi, umeelewa? Na ukijaribu kuangalia nimekuja na timu yangu. Yaani licha tu ya kumsaidia huyu Doko, nimesha kumfanyia interview moja ilienda viral sana. Maana niwavamia location usiku, kanipigia simu saa 8, alamika, mdogo wangu, ile interview imekaa fresh, nisaidie tuje tunani tu brand ni brand. Yule sasa hivi ana YouTube yake ana subscribe kama 50,000 na ngoma. Mimi nimeenda kumfanyia ile interview alikuwa ana subscribe sijui 5,000 sijui umeelewa, lakini mpaka sasa hivi bro njoo na wasanii wako na nini, umeelewa? Mimi nimechukua wasanii, umeona huu ni mpambe wangu anachukua begi na nini, ili jembe hakuna asiyemfahamu. Wasanii wangu nao wakubali.
Yes, good.
Sasa mtu anaweza kusema kwa location anakuja na wasanii kama hao wamedevela hivi. Wala msanii anatia huruma jala atakula. Kwa
Wewe Lupyana, nisikilize babu. Hebu tengua kauli yako kwanza. Wewe umenipeleka mjini mimi wewe?
sasa wanaongea nini wewe? Ngoja kwanza.
Subiri kwanza, subiri.
Ngoja kwanza.
Wewe umenipeleka mjini mimi wewe?
Wewe ulikuwa unipigia simu usiku.
Mimi nimekupigia simu wewe?
Oh, sikiliza babu amenipiga simu hadi saa 8 usiku. Oh, dogo wangu.
Huyu vipi wewe, nisikilize bro. Wewe ndio ulikuwa unaniambia mwanangu Doko tufanye interview, tufanye interview. Nimekuita Tegeta. Wewe ndio nimekwambia baba mimi nipo Tegeta, umenifuata wapi?
Haya, wewe si unamwambia wewe ongea na boda boda sijui na nini, kama boda boda analipa. Oh, sikiliza hadi boda boda kalipa huyu mshikaji.
Wewe nisikilize bro,
Umeelewa?
Yeah.
usicheke. Mimi huko kwa brand haniwezi.
Kwanza kwa sikiliza, ngoja kwanza, ngoja.
Huyu mtoto mdogo nisikilize kwanza. Huu mnyoo wenyewe mimi ndo nimemuelekeza, nimemwambia wewe ndo nyoa hivyo.
Oa, wewe sikiliza. Oa, mashabiki wanaelewa. Mimi naye alianza kunyoa nani? Oa, mimi alianza kunyoa nani kati yenu?
Wewe ndo huyu ndo ameanza kunyoa huyu.
Mimi watoto wadogo sana.
Si umeelewa? Huyu kaiga, huyu kaiga, wewe.
Wewe nisikilize. Mimi naweza nikaiga, mimi naweza nikaiga.
Wewe unaiga.
Wewe hujakuja pale kwa kicheche umenikuta mimi hapa nikakwambia nyoa hivyo brother.
Kwanza.
Huyu juzi tu.
Sikiliza ni
Subiri kwanza, mimi nafanya mchawi Doko, mimi nafanya mchawi Doko.
Tulia, tulia. Tulia. Tulia.
Wewe uko wapi?
hakuna.
Tulia, tulia, tulia.
Kipala ndo kimeanza.
Kwanza
Twende kitati.
Huyu tumekutana, sikiliza.
subiri bro. Nisikilize, hamna cha taratibu. Wewe hapo unakaa Mbande, mimi nakaa Tabata. Nani ana brandi kubwa?
Haya, Tabata angalia maisha yake. Oa, sikiliza, chuma imekuja. Mimi nimekuja na chuma mzee. Mimi nimekuja na chuma. Chuma nimepaki hapo, sijui umeelewa. Nimekuja na wasanii wangu hao wawili. Kawaleta na bajaji, kawaleta na bajaji. Angalia hata boom. Angalia hata wana maisha magumu. Huyu jamaa akaniomba, oa, naomba ninyoe kipara kama mimi, nikamwambia hapana.
Oya Lupyana, nisikilize mwanangu.
Kipara usinyoe, nyoa kama hivi.
Kwa hiyo oya subiri kwanza, subiri kwanza.
Tulia, tulia. Doko, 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 doko.
Sasa ananiweza.
Subiri. Wewe umepanga kunizalilisha au sio?
Doko, tulia. Doko, doko, subiri.
Sasa mpaka
Tulia.
Wewe umepanga kunizalilisha.
wewe mimi unaniweza.
Subiri.
Ujue kila siku nazingua.
Wewe sikiza, mimi unaniweza.
Lupyana, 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 Lupyana.
Oya mimi nitampa misondo.
Oh, sikiliza, oh, sikiliza.
Tulia.
Hapana.
Tulia.
Wewe mimi bro, mimi uniwezi.
Hapa tuna shoot.
Sikiliza. Mimi wewe uniwezi.
Hapa tuna shoot. Hapa tuna shoot. Hapa tuna shoot.
Sikiliza, mimi wewe uniwezi.
Lupyana, na kuheshimu jue.
Tuna shoot, sawa.
Na kuheshimu ndugu yangu.
Unaniheshimu vipi? Wewe mimi wewe uniwezi.
Sawa.
Wewe.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza.
Lupyana, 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 subiri.
Mwacheni, mwacheni.
Lupyana, subiri.
Wewe uniwezi.
Subiri. Doko, doko, doko.
Wewe achana naye.
Anaongea ushubwada, anaongea ushubwada.
Doko, doko.
Sio ushubwada. Mimi wewe
Tulia.
Anaongea ushubwada.
uniwezi. Mimi wewe uniwezi.
Tulia. Lupyana. Mmoja mmoja, mmoja.
Wewe mimi mtoto wa Tabata mwanangu.
Mmoja.
Wewe mimi mtoto wa Tabata ujue.
Sikia. Wewe Wewe uni sisi tumefanya sana.
Tabata wapi bwana wewe? Tabata wapi kwanza? Tabata hapa wapi?
Kaniiga kwanza, kaniiga kunyoa. Kaniomba nimshauri anyoeje. Ameniomba ushauri.
Wewe sikiliza, wewe zima kamera mwanangu. Zima kamera.
Usizime kamera. Oa, sikiliza.
Doko, doko, doko,
Wewe subiri kwanza, subiri.
Mimi wewe uniwezi.
doko, tulia.
Mimi wewe uniwezi.
Doko, doko,
Wewe umeiga
Uniwezi vipi?
doko, doko.
kunyoa. Wewe umeiga kunyoa.
Doko.
Wewe.
Sikiliza. Mimi wewe mwenyewe uniwezi vile vile.
Wewe.
Wewe mwenyewe uniwezi vile vile. Ameiga, sikiliza. Mwandishi wa habari nisikize.
Nakusikiliza.
Ameiga kunyoa kwangu.
Nakusikiliza.
Ameiga kunyoa kwangu.
Wewe, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Ameiga kunyoa. Ameniomba ushauri saa 8 usiku ananipigia simu.
Oya zima kamera.
Sawa.
Oa, usizime.
Hakuna
Wewe usizime
Doko, doko, doko,
kushoot.
Kaniomba ushauri.
doko, doko, mimi na maswali na Doko, mimi na maswali na Doko, mimi na maswali na Doko. Doko.
Ana la kujibu muulize hapo.
Tulia, tulia. Lupyana si mikoji. Doko. Wewe na Lupyana ni mkubwa?
Mimi mkubwa ndugu yangu, huyu ni mdogo wangu mwenyewe. Mimi ndio nimemuelekeza mdogo wangu, nisikilize.
Ndevu hizo, ndevu hizo.
Kama unataka kuingia mjini, fanya hivi bro, kwa sababu mimi na brand unajua.
Ndio.
Mimi nimefanya kampuni na watu wakubwa wengi.
Ndio.
Mimi ndo nimeanza kuingia mjini, alafu yeye ndo anafanya. Sawa. Leo hapa umeona amenipigia simu ni mama yeje. Mimi niko Chamazi na shoot brother. Umeona? Njoo ndugu yangu tufanye kazi.
Mimi ndo naongoza kwa matangazo.
Mimi ndo nakuendelea kukupeleka mjini wewe, sikiliza.
Kampuni gani wewe inakulipa?
Tulia kwanza, tulia.
Una kampuni gani wewe?
So mimi nalipoje na kampuni wakati mimi mwenyewe nina pesa?
Mimi nalipa. Pesa gani wewe?
Wewe uniwezi kwa sababu sasa
Umewakilisha mtaa. Wasanii wake
Lupyana, Lupyana, Lupyana,
sina pesa.
hawajala.
subiri, subiri kwanza, subiri.
Wasanii wake hawajala.
Subiri kwanza, subiri, subiri.
Tumekula.
Oya.
Hawajala.
Lupyana, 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 tulia.
Wasanii wanatia huruma. Nisikilize kaka, nisikilize kaka, nisikilize.
Lupyana, Lupyana.
Wasanii wake mpaka sasa hivi. Nisikilize. Mimi
Usimpige, usimpige. Usimpige.
Alafu sikia hii black.
Jamani, jamani.
wasanii wake hawajala.
Jamani, jamani, jamani. Jamani.
Kuna wasanii wamenifuata mimi wanaomba hela ya kula.
Jamani, tupo location. Huu mzozo wa location au sio?
Kuna wasanii wamenifuata mimi wananiomba hela ya kula wasanii wake.
Kwa hiyo sikiliza, unataka kunidhalilisha au sio?
Sio nataka kudhalilisha.
Sikiliza kwanza leo usinijue mwanangu. Usinijue.
Na mimi mwenyewe usinijue vile vile. Na mwenyewe usinijue.
Usinijue na usifanye chochote kile mwanangu.
Usinipigie simu.
Waita wasanii wako fanya nao kazi.
Oya tuondokeni, tuondokeni, tuondokeni
Sikilizeni bwana, huu mnaofanya ni utoto sasa.
Hana lolote huyo.
mshamba.
Huu ni utoto, tumekuja kushuti, mnafanya mambo gani sasa?
Umeona, unasikia? Huyu jamaa kanipigia mimi simu, sawa? Kanipigia simu, wewe naomba uje na wasanii wako hawa wawili, si umeelewa?
Wawili. Ndio.
Alitaka watatu. Sasa mimi hawezi kuwalipa wasanii wangu wa kike. Si unaelewa vizuri? Nimechukua jembe langu hili, nimemchukua nao mshikaji anisaidiaga.
Wewe una msanii gani mwenye brand wa kike?
Ah, wewe.
Ah, mimi nataka nimuulize tu.
Mwacheni.
Blaza, ondoka.
Ana msanii gani wa kike mwenye brand?
Haya, subiri.
Mimi nishatoa wasanii wengi wakubwa.
Msanii gani nimemtoa? Msanii gani ulimtoa wewe?
Wewe unawajua wote wanakufanyisha kazi, mimi nimewatoa mimi.
Ah, wapi wewe? Wewe una msanii gani wewe?
Hamna lolote huyo muongo huyo.
Una hela za kuwalipa?
Ah, Lupyana.
Sawa, Lupyana.
Wasikiliza. Zilizopo.
Tushapoteza muda sasa hivi, tuondoke hapa sasa.
Anaanza kunizalisha mbele za watu bana.
Tunaleta mambo ya kitoto sasa. Tumekuja kushuti hapa, tunaleta mambo ya
Ah, mambo gani?
Lupyana.
Wasikiliza, mimi nakuheshimu bro, mimi nakuheshimu.
kitoto bwana. Mimi mambo msituli kama.
Mambo mimi wewe kuna brandi.
Oa, umesikia? Achana naye.
Achana naye, achana.
Achana naye.
Sawa sawa.
Mtoto mdogo yule wa juzi tu.
Jamani, hapa ni location. Tulikuwa location ya Doko, tushafanya tumeona vitu vya matukio location. Bwana, location ina changamoto nyingi sana, au sio? Sisi hapa tumekuja kusuluhisha huu mchongo na mimi nakuomba kitu kimoja Lupyana. Nyinyi bwana Doko, nyinyi ndugu. Mimi nachoomba bwana
Ndugu wapi? Sikiliza kaka, yule bwana kwanza kabisa anapiga simu usiku bro, hela umeme umekata. Mimi namsaidia, mimi namtumia hela umeme.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Sawa, sawa.
Labda kaza mwisho kuna muda wewe wasanii wangu mwanangu leo hawajala location. Sijui unaelewa vizuri?
Sawa, sawa, sawa.
Mimi namsaidia. Si umeelewa?
Sasa mimi nataka undugu wenu uendelee, sawa? Inabidi umfuate Doko, ukamwombe msamaha, mkombane msamaha, mambo yaishe. Mfanye kazi kama zamani.
Tatizo
Mtu mkubwa huyo bwana, anaombaje msamaha?
kama zamani wapi?
Kwanza mtu mkubwa anaombaje msamaha?
Utu.
Wewe mtu mwenyewe umemtoa, unaombaje msamaha?
Nimefanya naye mimi interview, sijui umeelewa interview.
Unamwombaje? Yeye ndo atakayeombe msamaha.
Ile interview imeenda.
Wewe kwa anaitwa nani? Wewe jina lako nani?
Ah, wewe nini bwana?
Nisikilize. Huyu chawa tu unaongea naye nini?
Mimi cha wake.
Wewe sogea huko.
Mimi cha wake.
Unaongea una la kuongea wewe.
Ndio maana unaongea sana.
Una la kuongea. Huyu chawa tu usimoje chochote, haelewi chochote. Niulize mimi, sijui unaelewa. Huyu bwana imefika stage mimi nimefanya naye interview, sawa bana, imeenda viral. Mwisho wa siku kesho asubuhi ananipigia, wewe anaomba nifanye kazi na wewe nyingine. Nikamwambia wewe una hela ya kunilipa, mimi brand sasa hivi.
Wewe hapa amekulipa lakini.
Nimekuja kumsupport, anapiga simu hadi usiku rafiki yangu, nimekuja kumsupport, nimekuja na Asio na wewe mbona kama unazingua.
Wewe hapa amekuja bure.
Mimi nimekwambia nimekuja kumsaidia.
Sasa ndio bure? Hauna msaidia na hela.
Nimekuja bure na usafiri wangu na wasanii wake vile vile akitaka nawalisha hata leo. Si unaelewa?
Jamani ndio Lupyana bwana. Anasema na wasanii yake kitaka anawalisha.
Haina mambo ya kishamba hapa.
Basi sawa Lupyana. Sisi bwana tunashukuru sana jamani.
Haina noma, haina noma.